Lakini serikali pia imewekeza fedha nyingi sana katika kuboresha huduma za afya kwenye kituo chetu cha afya Mlali. Huduma ambazo zamani ilikuwa ni kituo cha afya jina, lakini serikali imetupatia fedha nyingi katika kuboresha miundombinu ya kituo cha afya. Lakini serikali imetupatia fedha nyingi sana katika vifaa tiba vya kutosha kwenye kituo chetu cha afya. Kwa hiyo sisi wananchi wa Mlali tunayo kila sababu ya kuthamini mchango mkubwa ambao serikali imewekeza kwenye eneo letu kwa ajili ya kuboresha huduma za afya. Lakini kwa siku hii ya maadhimisho ya UKIMWI duniani, tunashukuru sana maamuzi ya wilaya yetu ya Mvomero kuona umuhimu ya kuja kuyafanya maadhimisho haya kwenye kijiji chetu cha Mlali, lakini kata yetu ya Mlali ni uamuzi sahihi. Na nimechomekea pale mwanzo kwamba maamuzi hayo sahihi yanatokana na uhitaji mkubwa uliopo kwenye kijiji chetu cha Mlali, hasa kata yetu hii, kutokana na kasi kubwa ya maendeleo yanayopatikana na mwingiliano wa watu unakuwa mkubwa. Maana yake kiuhalisia, pamoja na changamoto hizo za maambukizi zinaweza kuongezeka. Serikali inafanya vikubwa katika kulinda afya za wananchi, na sisi watu wa Mlali tunao sababu ya kuwa na sehemu ya shukrani hiyo kwamba serikali inatuthamini. Kila mara tunaona hapa kwenye kata ya Mlali, hasa kijiji cha Mlali, wanakuja wafadhili na wadau mbalimbali kwenye masuala ya elimu ya afya, wanatufikia kwa sababu serikali inatupenda. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu, tuendelee kupokea elimu ambayo tunapatiwa, lakini tuwe tayari kuendelea kupima afya zetu wakati wote, kwa sababu afya ndio mtaji wa maisha. Sawa ndugu zangu, kwa hiyo niwaombe sana wananchi, pale ambapo serikali inatoa maelekezo, inafanya jitihada katika kuboresha afya za wananchi, na sisi kama wananchi tupokee na tuendelee kutoa ushirikiano.